Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Mpaka sasa hivi timu yako zina mabondia wangapi?
Tuko na mabondia kama 36 ya, lakini wale hot cake wako kama karibia 15, 14 ambao tayari jumla wanawake kwa wanaume ya japo wanawake wako idadi chache.
Oh, 36 wengi. Okay. Hii ni jumla kwa wanawake na wanaume. Okay.
Unajua mwamko wa wanawake kidogo sio mkubwa sana kwenye mchezo, lakini still tunashukuru sasa wanazidi kwa wengi.
Yeah. Wako wangapi mpaka sasa hivi?
Sasa hivi tunao kama 6 pale.
Okay.
Lakini star wao ni Ali Mamu.
Kwenye 36. Ina maana 30 yote ni wanaume.
Ya ukiweza kuangalia asilimia hizo zilivyokaa hapo kidogo wako kwa chache.
Yeah. Bado haija balance.
Haija balance kabisa, lakini tunashukuru. Yaani kutoka zamani mabondia walikuwa wachache sana, lakini sasa hivi tunaona wanafanya vizuri.
Wa rika gani hawa mabondia?
Hakuna aliyezidi miaka 25, ni wadogo still wanaanza.
Okay.
Bado wanaanza, lakini nafikiri kuanzia mwakani katikati hadi mwishoni wanaweza wakawa wameingia kwenye ringo wakafanya makubwa sana.
Wa kijana mdogo kabisa ambaye mko naye NACCOZ, mnachukua vijana kuanzia umri gani?
Tunao wadogo, wadogo wako wengi wanapenda mchezo, wako wengine kabisa ni wale ama yani vyama cha vidogo kabisa, yani miaka 5 6 huwa wana train for fun, kwa sababu bado kwa sababu kwenye ngumi za kulipwa bado hawaruhusiwi kucheza, ni hadi wafikishe miaka 18.
Okay. Hawa shule ya msingi? Ndio.
So kwa sasa watu wanafanya for fun.
Watengenezea msingi.
Ya, lakini tuko na wale under 16 ambao tuna mmoja anaitwa Abedi, ni mzuri sana. Ya, huyu ni mmoja ya cream, ni mtoto ambaye nadhani ukipita kwenye page yangu Infinite Kings Instagram, kuna wakati tuliuliza msaada kwa watu wengine. So tumejikuta tuko na timu imara katika uongozi, ya kuanzia mwenyekiti, makatibu, mabalozi hadi msemaji anapokuja, sawa. Pia tuko na nguvu kubwa ya kipromotion team, pia tunafanya hizo, kwa tunafanya vitu vingi sana. Kuanzia content creation na vitu vingine, tuna vitu tofauti na watu wengine kabisa wanaofanya katika boxing.
Okay.
So tunatembea sehemu nyingi, kambi nyingi tunakwenda kuwapa mindset course ambayo tuna kidogo kueleza jinsi gani mtazamo unaweza ukabadilika, kila mtu akapata mtazamo chanya kuweza kuichukua boxing hapa ilipo na kuikuta thamani kutoka ilikotoka.
Okay.
Mfaume kipindi ameanza, walianza kwenye malipo madogo sana. Lakini tunashukuru kwa muda unavyozidi kwenda na kwa jinsi tunavyojiongeza thamani sisi wenyewe, boxing inakuwa.
Unazidi kupanda.
Sasa tunasema mwaka mmoja Mfaume atalipwa bilioni.
Ah?
Yeah.
Mwaka
Inshallah.
Inshallah.
inshallah ya kweli liweze kutimia hili.
Yeah. Ndio.
Aha, tunavyoizungumza Team NACCOZ kama Team NACCOZ kwa ujumla wenu, mnaweza mkawa mmejivunia nini mpaka sasa?
Ndio. Hadi sasa nasema tumeweza kuwa nembo ya ngumi Tanzania. Yeah, unapozungumzia NACCOZ, sio jambo jipya kwa watu masikioni watu. Wanajua show zetu. Yaani tunapokuwa sehemu yote, kwanza tunaweza tukasema Mungu ametupa karisma ya kupendwa. Kwa kile tunafanya na watu wanaitika kwa uitiko mkubwa. Tunachoshukuru katika mafanikio makubwa tuliweza kuyaweka ni kubadili dhana ya watu kwenye mchezo huu wa boxing kwamba ni mchezo wa kiuni, lakini waelewe kwamba hii ni ajira, hizi ni kazi. Inaweza zikabadilisha maisha ya watu. Kwa katika kikubwa tumeweza kuimpact maisha ya watu wengi kuweza kuelewa mchezo unahitaji kufanya serious. Ni moja ya kambi iliyofanya investment kubwa sana katika mchezo, na katika kwa miaka mingi kuweza kudumisha hilo haikuwa kazi rahisi. Kuweza kumobilize watu ambao wako kwenye akili tofauti. Unajua Uswahilini watu akili zetu zilivyo, lakini sisi kama sisi tuliweza kulishinda hilo. Wale watu wanaoita vibaka mtaani, sisi tunawaita rafiki zetu, tunaita kaka zetu. Tumeweza kuzuia vurugu mtaani, tumeweza kufanya vitu vingi, watu wameingia kwenye mchezo sasa kujitafutia ajira na kupunguza matukio yale sio ya msingi. Umepita mtaani na simu yako na chat watu wamechukua, sio jambo zuri.
Yeah.
Ila wakiingia kwenye mchezo wanapata discipline, kwa sababu mchezo unahusisha sana discipline ya kujitambua na kuwa na malengo ya mbali, kwa sababu boxing hufanikiwi leo, unaanza mazoezi taratibu hadi uje ufanikiwe inahitaji. Ndio maana alisema Mfaume awali kwamba boxing ni maisha. So unakuja kujifunza boxing kwa ajili ya self defense ukaonea watu mtaani, hapana, haiko hivyo. Boxing ni maisha, unaishi katika discipline za mchezo, kuwa na nidhamu yako binafsi na watu wengine. Hicho ndio kilichomfanya Mfaume leo hii amekuwa Mfaume.
Okay.
Usione wale watu 2000, 5000, 10,000 wanakuja kumsindikiza kwenye kupima, huwezi kulipa wale watu. Ila kwa jinsi unaishi nao sasa watakulipa wao kwa kuja kwenye kukusupport kama vile unawasupport wao kwenye mambo yao.
Yeah, uwezi. Nashukuru kwa sababu swali langu lilokuwa linafuata ni hilo ambalo umelijibu sasa hivi. Mlikuwa mnaendelea nikuulize mnafanyaje kuhakikisha hao watu mnawalipa kwa kile ambacho wao wanakifanya kwenye Team NACCOZ. Nashukuru kwa kujibu hilo.
Asante.
Msemaji, wewe mwenyewe umeshawahi kuingia ulingoni?
Naam. Ndio. Ulingoni sijawahi kupanda kwenye mechi za ushindani. Nilikuwa kidogo mambo ya shule tukaba kaba, mimi sikuweza kupitia nafasi hizo. Ila nilipomaliza tu school kwa nilirudi tena. Kwa nikafanya kwa gym na sasa ni trainer.
Okay.
Ya, nimebakia huko kwenye training za fitness na nini. So sasa hivi tunafanya hivyo.
Basi sawa, hongera sana, shukrani pia kwa wakati wako leo hii.
Shukrani sana. Asante kwa muda wenu, nashukuru kwa kutupokea.
Haya. Sawa, Mfaume, nikushukuru mimi kwa wakati wako leo hii.
Asante sana.
Kuna lolote la kumalizia?
La kumalizia, Bwana shemeji mwaka mmoja mwingi. Naomba tu
Unaomba tu?
Ya Pafu ambayo ni management yangu pia. Kwa kifupi hawana baya. Hawana baya ni kweli. Boxer amewakosea lakini wamsamehe.
Wamsamehe.
Kifungo cha milioni 1 na mwaka mmoja hakina thamani yoyote wala kito warudishia gharama zao, zaidi kitawapunguzia tu zile ghadhabu, lakini haitosaidia kitu. Wamsamehe.
Na itamshusha na yeye pia.
Akakaa hata miezi 6. Sababu mwaka mmoja kama kweli mwaka mmoja akinanilii mimi nitaenda Tanga.
Utaenda Tanga.
Makolola sio mbali.
Naomba mimi nikusindikize ukienda. Mimi nitakuja tu na kamera yangu.
Sawa. Na msemaji.
Naomba nimalizie.
Ehe.
Mwezi huu tuko na fight mbili, moja ya nje na moja ya ndani.
Aha.
Pius Mpenda anaenda kucheza Uturuki kwenye mkanda mkubwa wa WBC.
Okay.
Kwa ataenda kuchezea huko. Kwa tumwombee aweze kufanya vizuri, lakini kwa mechi ya ndani, mechi muhimu kabisa, ni tarehe 22 mwezi huu tuna mechi Safari ya Bichi, kama umeshasikia matangazo.
Oscar Richard.
Oscar Richard.
Ina maana ni weekend inayokuja, eh?
Weekend inayokuja, hatuko mbali sana.
Yeah.
Kwa hiyo tunaogelea, tunaenda kuenjoy
Tunapigana huko tunaogelea baharini. Ila wanawake hawaruhusiwi kuogelea. Nadhani promoter Meja Samunyo ametoa warning kwamba wanawake watakuwa na sehemu yao kwenye swimming, ila sisi wanaume tunaenda kuogelea baharini. Kwa tunaogelea, tukirudi pale tunaangalia ngumi, burudani. Ngumi zinakuwa sasa hivi. Mwisho wa siku utasikia bwana, na sasa hivi tunashukuru Mungu kwamba kwa mara ya kwanza tumepata rais mwanamke ambaye ni mama yetu, kipenzi cha Watanzania na Afrika na dunia nzima.
Kweli.
Si ajabu kwa kuwa arena ya kupigania hatuna, serikali yetu ikatujengea arena katikati ya bahari. Yakawekwa mavyuma pale, yakawekwa ulingo, ikawa kwa mara ya kwanza duniani arena ya kupigania imejengwa. Tena
gari.
Katikati ya bahari.
isiwe mbali, iwe tu Dar es Salaam hapo Coco Beach au Kawe au wapi. Yeah, inawezekana. Kwa hiyo niwapongeze mapromota na wadau mbalimbali. Ngumi sasa hivi zinakuwa.
Yeah.
Tunatoka zamani kwa tunacheza ngumi katika maukumbi ambao hata wewe nikikwambia hapa mimi nimepigana huwezi kuamini.
Yeah.
Lakini sasa hivi mara unasikia Mlimani City, mara sijui wapi. Sasa hivi ngumi zinaenda mpaka beach.
Smile. Yeah.
Mwisho wa siku utasikia tunaenda airport, ulingo unawekwa watu wanapigana kwa sababu ni mchezo ambao unaotambulika duniani kote.
Pambano na Pialali lilivunjika. Kuna mazungumzo yoyote ya marudiano kufanya?
Mazungumzo yalikuwepo na nakumbuka tulifanya utambulisho hapo Leaders. Sijajua promoter imekuwaje, lakini kwa sasa sina fight.
Kwa sasa
Nafanya tu mazoezi muda wowote, saa yoyote, hata mkiniletea Floyd Mayweather hapo sawa, au mkiniletea bondia yoyote sawa.
Ila Pialali unamtaka pia marudiano.
Muda mimi sio pia tu, mimi bondia yoyote ambaye ana vigezo vya kucheza na mimi basi tutacheza.
Saidi Chino naye pia anatamani kucheza na wewe.
Ni bondia lakini sasa kilo zake anaweza akawa anatamani, lakini labda jirasi tu, kwa sababu huwezi kucheza wewe una kilo 58, mimi na kilo 68 au 70, huwezi kunipata. Ila kama anaweza kupanda bondia yoyote aje kwenye kilo zangu sawa, lakini chini ya 58, mimi 68, sijui 69 huko super welterweight na nini featherweight, sijui super bantam, kilo 50 ngapi huko,
Okay.